Kahawa ya Daktari Isaya Lupogo Jumatatu. Hii ni Kaluju. Nam mfuatiliaji wa Kaluju, karibu katika kijiwe chako pendwa kabisa cha kahawa, na leo napenda kukujuza kuhusu umuhimu wa msemo mmoja maarufu sana ambao watu wengi sana tumekuwa tukiutumia, na msemo huo ni hakuna upuuzi wenye upuuzi mtupu, ama kwa maneno machache tunaweza tukasema hakuna upuuzi mtupu. Msemo huu unadhihirishwa na kazi za mashairi zinazofanywa na Daktari Isaya Lupogo. Huyu ni mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu Mzumbe. Kumetokea nini na kuna nini kwa namna gani? Tulia hapo hapo wakati tunakwenda kupata wadhamini wetu, na wadhamini wetu sio wengine ni daktari huyo Isaya Lupogo akiwa na wimbo mpya ambao ameshirikiana na Daktari Anointi Amani. Kwa wale ambao hatumfahamu Daktari Anointi Amani, huyu ni mwimbaji mkubwa sana wa nyimbo za Injili anayepatikana nchini Tanzania, na wimbo wake maarufu sana unaitwa Mama Sukuma. Una takribani ya watazamaji milioni 10, na wameshirikiana na Daktari Isaya Lupogo, wametoa wimbo unaoenda kwa jina la Wananihadaa. Je, na wewe wanakuhadaa? Ungana nami sako kwa bako, twende kusikiliza kipande kidogo cha huu wimbo unakwenda kwa jina la Wananihadaa.
Wanajifanya wanakupenda, kumbe anakuwinda wakupe donda. Amani, acha kushangaa, hao wanakuwadaa. Mtumishi, acha kushangaa, hao wanakuwadaa.
Kumbe najidanganya nikidhani letu moja, lakini wenzangu wanani enjoy. Nadhani ninajua kila kitu, kumbe mimi si kitu kwao, wanani enjoy. Kumbe cha kwangu ni cha kwao, cha kwao ni cha kwao, ya love wanani enjoy.
Bana, wimbo huu wa Wananihadaa unapatikana pia katika chaneli ya YouTube ya Lupogo TV. Unaweza kutembelea akaunti hiyo ya YouTube na ukaweza kusikiliza wimbo huo kwa uzuri zaidi. Naam, tuendelee na hakuna upuuzi wenye upuuzi mtupu. Kauli hii imethibitishwa na kazi zinazofanywa na Daktari Isaya Lupogo. Yeye amekuwa na utamaduni wa kutunga mashairi yake kwa lugha adhimu ya Kiswahili, na kila anapotokea matukio mbalimbali pale chuoni, namaanisha Chuo Kikuu Mzumbe, kama vile mfanyakazi kupandishwa cheo, na mara nyingi amekuwa akitunga mashairi mengi sana, hasa kwa wale wafanyakazi wenzake ama wakufunzi wenzake ambao wanapata shahada ya uzamivu ama kwa lugha ya kigeni tunaita PhD. Na hivi karibuni pia tumeshuhudia Daktari Isaya Lupogo akiwatungia wafanyakazi wenzake wale waliokuwa na PhD na kupanda kwa ngazi ya profesa. Amekuwa pia akiwatungia mashairi, na hapa tunaenda kusikiliza moja ya shairi zuri ambalo alitungia ambao walipanda kutoka katika udaktari na kuwa maprofesa.
Sikiliza, hey! Habari toka Ulaya, Netherlands ndo Ulaya, hakika mambo ni fire, Masawe hajakwaya, mambo yake si mabaya, heko kwa mama wakaya. Ulaya wemridhia, Masawe jukupa. Ulaya wemridhia, Masawe jukupa. Pa, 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 pa. Masawe ameshaweza.
Naam, huu ni mfano tu wa mambo yanayofanywa au anayoyafanya Daktari Isaya Lupogo katika fani yake ya ushairi. Na sasa mnamo tarehe 30 ya mwezi Aprili mwaka huu wa 2026, makamu mkuu wa Chuo Kikuu Mzumbe Profesa William Mwegoha ametambua mchango mkubwa sana wa mashairi ya Daktari Isaya Lupogo kwa kuyarejelea mashairi yake katika mkutano wake na maprofesa wa chuo hicho. Hebu sikiliza kipande hiki kidogo ambapo Profesa Mwegoha anamsifia Daktari Isaya Lupogo kwa uhodari wake na kipaji chake cha mashairi.
Nilikuwa nafanya reference kidogo kwenye the so-called diwani za Bwana Lupogo. Lupogo mnamfahamu, ni mtu maarufu sana kwenye chuo chetu, a poet. Ni mtu ambaye anapenda sana kuandika mashairi, na I think that boy is genius kwa sababu kwa wale ambao nawafahamu hapa, ukireflect yale ambayo ameandika mle ndani, you get some reality of some sort. Sijui wanafanya lini research, lakini wakati na jana kuja huko nikamwambia niletee zile Poem zake zote aniletee. Nikamwambia nataka kustudy kitu hapa. Kwa hiyo alinitumia zile, kuna kitita hapa kiko hapa. Nadhani ame capture almost watu wote isipokuwa wachache. Ameniambia haziko 100%, lakini kuna watu wachache ambao ameweza kuwa capture. Sasa nimekuwa interested kwa kweli na nimepita kwa kila mtu. Nikasema hawa jamaa wana sifa gani ambazo maybe I need to learn a little bit more. Na hapa naongelea wale ambao wamepata nafasi ya kuwa promoted, lakini sio wote hapa. Lakini mimi nataka nichukue few excerpts of that, a few sample ya yale ambayo kijana amesema na ambayo mimi nataka ni translate into the way that jamii inatufahamu na kututambua and the way that jamii ina expect some things from us baada ya kuwa tumekuwa promoted.
Na kama ulikuwa unajiuliza namna gani hakuna upuuzi wenye upuuzi mtupu, basi hili jambo pia ndilo linalothibitisha kwamba hakuna upuuzi wenye upuuzi mtupu. Inawezekana baadhi ya watu walikuwa wanasema kwa nini anafanya hivi, anatunga mashairi, anamtungia kila mtu, na thamani yake imeonekana sasa baada ya kuwa na mkutano wa maprofesa hawa na Profesa William Mwegoha ambaye ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu Mzumbe akitoa pongezi nyingi sana kwa daktari huyu Isaya Lupogo ambaye kwa hakika amekuwa na umahiri mkubwa sana katika utunzi wake. Pengine mimi sijui kama nitatungiwa shairi na Daktari Isaya Lupogo kwa maana sina tukio lolote ambalo linaweza ikapelekea pengine aweze kunitungia shairi, na pengine tufanye namna na sisi ya kumtungia shairi pengine pale ambapo litamkuta jambo la baraka. Swali, je, kipaji hicho cha utunzi wa mashairi tunacho? Kitu ulichokifanya kwa niaba ya Daktari Isaya Lupogo, sisi wanakaluju tunasema heko kwako sana profesa. Ama hakika uongozi wako umetukuka na ni mzuri sana. Nasi tunaweza tukapata funzo kubwa sana hapa, hususan viongozi mbalimbali wa taasisi, wakuu wa idara, wafanyakazi katika eneo moja, kwa kuonesha upendo na kuonesha thamani pale mwenzetu anapokuwa anafanya jambo zuri. Heko kwako Daktari Isaya Lupogo kwa kazi hii, na hatimaye makamu mkuu wa chuo ameona kile ambacho umekifanya. Nadhani na jopo pia la maprofesa pia wameweza kujua haswa kile ambacho unakifanya. Na nikushukuru wewe mfuatiliaji kindakindaki wa Kaluju. Na ninatia nanga kwa siku ya leo. Ni mimi Director Siwale FS na hii ni Kaluju. Bye bye mpaka Jumatatu nyingine. Asante. Hii ni Kaluju.